Tumerejea mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Msanii na Mashabiki, kama nilivyokuambia hapa na host wako nafahamika kwa jina la Proseki Mwakanyamale. Sasa hivi tunaenda moja kwa moja katika kipengele cha maswali. Mzee Chilo, kwa mara nyingine karibu tena jamani studio.
Asante sana.
Okay, watu wengi tulikufahamu wewe kupitia ile tunasema filamu ya Jumba la Dhahabu.
Tamthilia.
Tamthilia ya.
Eh.
Nataka tufahamu ulipata connection gani? Kwa sababu kuna watu wengi, lakini ilikuwaje wewe ukapata nafasi ya kucheza ile movie?
Mimi nasema mimi nimepata bahati sababu 2006 nilikuwa Tabora kwenye kushuti filamu inaitwa Simu ya Kifo.
Mm. Okay. Mm.
Nikapigiwa simu na binti yangu mmoja anaitwa Joan,
Mm. Mwigizaji au?
ni mwigizaji, pamoja na Vanita, wakaniambia unahitajika hapa kwa Bwana Chuzi.
Okay. Mm.
Bahati nikafika siku baada ya kutoka Tabora.
Mm.
Basi kufika tu siku hiyo wakaambia bwana, huyu ndio mzee Ahmed Olotu na huyu ndio bwana Tuesday Kihangala.
Mm. Mm.
Basi Tuesday akaniambia ya anafaa mzee, kesho unashuti.
I see.
Sikuamini, nikapewa daftari hivi kwamba siku ya pili natakiwa nishuti.
Eh. Mm.
Basi sijui ni kitu gani, sijui ni kigezo gani alichokitumia.
Alikupima kwa kitu gani? Alikuangalia kwa kipi? Mm.
Akaniambia basi mzee, kesho unashuti, script hii hapa.
Mm. I see.
Kwani kulilalika siku hiyo?
Mm. Ni kweli, I see. Okay.
Kwa hiyo nilijaribu, nashukuru Mungu.
Okay, na ulifanya vizuri.
Tena nashukuru Mungu na namshukuru sana Bwana Tuesday Kihangala.
Okay.
Ndio.
Kaka, kwa upande wako swali.
Mimi swali langu mzee la kwanza inahusu kwamba uliwahi kufanya mazoezi ya sanaa?
Ndio. Tuliwahi kufanya kwa Bwana Tuesday Kihangala. Tulikuwa tunafundishwa pale, ni mwalimu wetu mkuu. Ya, alituelimisha vitu vingi. Ndio.
Oh, okay. Sawa sawa.
Ndio.
Mzee, turudi katika hii tasnia yenu ya filamu. Kwa sababu tunaona sasa hivi ni moja ya wale watu ambao ni maarufu. Hongera zako. Lakini ni wazee ambao wanafanya vizuri kama kaka alivyosema pale.
Nashukuru.
Nataka nifahamu kwa tathmini yako wewe, unaona hii tasnia yenu inakuwa au inashuka?
Mimi nasema inakuwa kwa sababu ukiangalia miaka 5 nyuma hakukuwa na sehemu nyingi, production house nyingi, na hakukuwa pia na vituo vya televisheni vingi, na hakukuwa na wasanii wengi.
Mm. Okay. Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo ukilinganisha miaka 5 iliyopita na sasa hivi, imepiga hatua nzuri sana.
Mm. Ni kweli.
Ndio.
Okay. Na kwa upande sasa wa kuigiza, wewe kama muigizaji ambaye ni nguli, unahisi kuna usahihi kabisa katika utoaji wa tuzo?
Ndio. Inategemea tuzo gani na inategemea watu gani waliotayarisha.
Mm. Mm.
Kwa sababu kuna wengine wanatayarisha wanakuwa na malengo yao maalum, wanakuwa na watu wao maalum.
Oh, mm.
Alafu kuna wengine kama mfano kama Zifi ya Zanzibar.
Mm.
Wale unakutana na watu ambao wala hawakujui. Wameona filamu yako tu.
I see.
Kwa hiyo sio swala la umaarufu wala kitu gani.
Mm.
Anaangalia uliofanya sehemu hiyo.
Mm.
Hata kama ni kidogo lakini umefanya vizuri, kule tuzo inakuja kwako.
Okay.
Lakini wengine kama unavyojua ni kwamba washalenga ni watu fulani.
Ah. Mm. I see.
Ndio.
Nimeuliza hivi kwa sababu tukiangalia tuzo zetu nyingi, unaona watu wengi sana wanashinda wanakuwa ni vijana, lakini kwa upande wa wazee kwa kweli sijapata kuona, lakini mnafanya vizuri. Kwa hiyo siwezi kujaji labda kwa nini wanaangalia vitu gani, lakini ndio nikakuuliza hivyo.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Okay, shabiki wangu pale swali.
Swali mzee, mimi nilikuwa nataka kujua kuna sheria, taratibu na kanuni katika uigizaji.
Ndio. Vitu vyote hivyo vipo, ukiongezea na mtu kupenda jambo hilo, kujituma kwenye jambo hilo, unafika mbali. Ndio.
Swali langu lingine kwamba nyinyi ambao tayari mmeshakuwa mastaa, kuna watu ambao ni chipukizi, wanasema wasanii chipukizi wadogo wadogo.
Mm. Mm.
Vipi mnakuwa na mikakati gani ya kuwainua wasanii kama hawa ambao ni chipukizi hawajajulikana kabisa?
Mm.
Nashukuru. Mimi njia yangu ninayofanya ni kwamba ninaposhirikishwa kwenye filamu ya kawaida ya sehemu yoyote, aidha Mbagala, sijui Tandika, sijui Songea, sijui mimi naenda kushiriki.
Mm. Mm.
Sababu ndio njia yangu nyingine ya kufanya vijana na wao pia wakaweza kutoka.
Mm. Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Mzee, katika upande saa mzima wa kuigiza, naona kunapewaga sana vipengele vya baba. Hii ilikuwa kwa mtazamo wangu nahisi labda kutokana na the way jinsi ulivyo na unakamua vizuri. We ni sini gani ambazo ukipewa unaweza ukacheza bila shida kabisa?
Kwanza ni hizo za baba.
Mm.
Na nashukuru Mungu kwa sababu nimeshiriki kwenye vipengele vingi sana, daktari, mwalimu, mchungaji, bishop, mnahitaji Sugar daddy.
Mm. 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 I say.
Na mzazi ambaye sio mwaminifu pia, kamgeukia mkwewe na nini na nini, vitu vya namna hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo naweza sehemu nyingi.
Okay.
Namshukuru Mungu, ndio.
Amina.
Asante.
Na kwa upande wa wazee sasa, wazee wenzako ambao mnaigiza nao, wewe ni mzee gani ambaye anakukosha kabisa?
Ndio.
Nataka mwanamke na mwanaume.
Mimi ni Mwogo Mchungu.
Wow.
Yeah.
Eh.
Mwogo Mchungu kusema kweli namkubali sana.
Mm.
Yeah.
Jamani, Mwogo Mchungu naamini kabisa atakuwa anapata kwa sababu ni fan kabisa wa Tabibu TV. Na kwa upande wa mama yupo ambao nakubali sana?
Kwa mama Natasha.
Natasha, wow.
Yeah.
Okay, sawa.
So pia bado nimefanya nao kazi, kwa hiyo nawaelewa vizuri.
Okay.
Ndio.
Sawa. Shabiki, swali.
Swali kwamba kwa upande wa wasanii ambao chipukizi wanaokuja, ambao mastaa wapya ambao tunawaona mtaani au kwenye television, upande wa maadili
Ndio. Ndio.
Mm.
kwamba huwa watu wengi wanasema kwamba wasanii maadili sio mazuri.
Mm.
Ikiwa kama nyinyi ambao wasanii watu wazima ambao maadili yenu mazuri mpaka tunavutiwa sisi
Nice.
Namshukuru Mungu.
kupenda hizi kazi.
Mm.
Je, mko katika mpango gani, mikakati gani ya kuweza kuweka maadili sawa katika watu wote ambao wanaingia katika sanaa?
Tunajitahidi kila tunapopata fursa ya kuwa pamoja, tunalingania hilo jambo.
Mm.
Na sio kwa wavulana tu, hata kwa wasichana, kutokana na mavazi yao na tabia zao, labda kujirahisisha na kadhalika.
Mm. Mm.
Tunajaribu kuondoa ile picha kwamba huwezi kuwa star mpaka uwe na mahusiano labda na mkurugenzi wa filamu au na mwenye filamu au director au nani. Hiyo picha hiyo tunajaribu kuondoa.
Mm.
Kwa hiyo kila tunapopata fursa kwenye mikutano yetu, kwenye semina mbalimbali na kadhalika, huwa hiyo vitu tunavielimisha sana.
Mm.
Alafu usisahau kitu kimoja ni kwamba tumekutana tu kwenye tasnia, lakini kila mmoja na mazingira yake.
Mhm. Mm.
Kila mmoja anategemea alivyolelewa, alivyosomeshwa, alivyoishi na watu wengine.
Alivyoelewa sawa sawa.
Mm.
Sasa tunakutana huko, sasa inabidi tuanze upya.
Ni kweli.
Kweli.
Kwa hiyo wengine usimlaumu. Kusema kweli kuna wengine tuko nao huwezi kuamini hawajawahi kutamka baba wala mama hata siku moja.
Jamani.
Kweli.
Mm.
Ni mtu ahadithie mamangu alikuwa anafanya hivi, babangu, yeye hajawahi kuzungumza. Kwa sababu hakupata bahati ya kupitia kipindi hicho cha kulelewa.
Mm. Mm.
Sasa mtu kama huyo tena kuja kumkuta anafanya vitu vya kiajabu, unashangaa.
Mm.
Lakini yeye hashangai, anaona ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo inabidi uanze upya sasa, uanze kumuelimisha, bwana unajua huwezi kukaa na mtu mzima ukanyanyua mguu hivi, huwezi kumtukana mtu mzima, huwezi kufanya hivyo.
Mm.
Unaanza upya.
Mm.
Lakini haya mambo tunaendelea kuyafanya na pia kutoa mfano kwa watu wengine.
Mm. Sawa sawa.
Ndio, nashukuru.
Mzee, nimependa sana swali la kaka, lilikuwa ni zuri na kuna kitu ambacho limeibua swali jingine tena. Hii imekuwa ni shida kiukweli, kama unavyosemea kwa wengine kutokana na malezi, na pamekuwa na shida sana ya wasanii especially vijana kuvaa zile nguo, unajua mpaka mtu akwambia siwezi kuangalia movie, yani mtu yupo kama Marekani.
Ndio.
Unafikiri kwa nini sasa wasanii wengi utamaduni wetu wanakuwa ngumu sana kuutunza kama wao?
Wao wanakuwa na fikira hiyo kwamba nikivaa hivi ndio napendeza.
Mm.
Kwa sababu baada ya kuangalia movie zingine za nje na wapi, wakiona wale mabinti wengine wamevaa vile, wanaona anapendeza, amevutiwa.
Mm. Mm. Mm.
Anadhani kwamba atakapoonyesha sehemu ya mwili wake basi itakuwa ni kivutio, ambapo ni makosa sana.
Mm. Mm. Ai, kweli.
Tunafahamu watu kama walimtaja Natasha.
Mm.
Kipindi chote alichokuwa anaigiza tangu tunamfahamu hajawahi kuonyesha sehemu zake na kadhalika.
Yeah.
Yeah. Sasa sio lazima.
Mm.
Tukizama katika Hollywood, mfano kama Sophia Loren.
Mm.
Sophia Loren wa siku nyingi.
Yeah, ni a long time.
Hakuna mtu ambaye mapaja yake, labda bwanake au watu wa karibu.
Mm.
Yeah. Lakini ni superstar.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo sio lazima uonyeshe sehemu zako za mwili.
Za mwili.
Na pia kingine ni kwamba nigusia kwamba binti usiwe rahisi.
Safi sana. Mm.
Usiwe rahisi kwa yule ambaye anataka kuingia kwenye tasnia kupitia mlango huo.
Safi.
Yeah.
Mm.
Wewe komalia kile kitu Mungu ambacho anakupa, ule umahiri uliokuwa nao, ule uhodari uliokuwa nao, kile kipaji alichokupa Mungu, utapanda juu.
Mm. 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 Mm.
Huwezi kukwama kwa sababu ya kumkatalia fulani kuwa naye kimapenzi.
Mm. Okay. Aisee, umejibu vizuri sana.
Shukuru sana.
Mzee, turudi katika swala zima basi la hizi movie zako ambazo unacheza. Naamini kuna movie ambayo labda utakuwa umeicheza, yani ukawa unaipenda sana. Tunataka tufahamu na mtazamaji wangu pale afahamu ni movie gani ambayo unaipenda sana wewe. Mm.
Kuna movie inaitwa Sweet and Sour.
Mm.
Yani tamu na chungu, lakini kwa Kiingereza, ambayo nilifanya na Pilipili Entertainment.
Mm. Mm.
Hiyo nimeipenda. Alafu kuna tamthilia nyingine ambayo nimefanya inaitwa nimefanya na Pilipili Entertainment pia ambayo inaitwa Unfaithful.
Mm.
Yeah, hiyo pia nimeipenda.
Ni nzuri pia, yeah.
Nimeipenda. Ndio.
Mm. Okay, sawa sawa. Kaka, swali jingine.
Swali lingine mzee.
Isiwe gumu lakini.
Mzee kwa magumu. Swali lingine mzee ni kwamba kuna uvumi ambao tu uko mitaani katika upande wa masoko kwamba soko linachagua mastaa, yaani kwamba soko lina kasumba la kuchagua mastaa.
Mm. Mm.
Je, mzee wewe star wetu kama star wetu, ili jambo kwamba liko hivyo kweli au ni maneno ya watu tu mtaani?
Mm.
Kusema kweli kuna mojawapo ya kampuni kubwa za mambo ya usambazaji na ununuzi wa filamu.
Mm.
Wao walijenga kitu cha namna hiyo.
Mm.
Waliwachukua sana mastaa wengi ambao tunaona kwamba ni masuperstar, wakawa wamewafanya kwamba waweze kufanya movie nyingi, waweze kuonekana.
Mm.
Sasa hiyo ndio ilikuja kwenye soko ikaonekana kwamba bila ya fulani kwenye cover, bila ya fulani movie haiwezi kuonekana.
Mm. Mm. Hakuna kitu. Mm.
Kumbe si kweli.
Mm.
Si kweli. Mimi niko na kampuni ya Pilipili, tunapata movie zingine zinatoka mikoani, vijana wanajituma vizuri sana kabisa, vizuri sana.
Mm. Mm. I see.
Kwa hiyo sio swala la sura. Mimi ile swala pia nalipiga vita.
Mm.
Yeah. Kwa sababu kuna vijana wengi na wanaweza, kuna wengine wamezaliwa hivyo.
Nashukuru sana mzee.
Mm.
Yaani kuna wengine unaiangalia unaangalia, imetoka wapi? Mwanza, Songea, Mbeya, vijana wanajituma namna hii kweli?
Mm. Mm.
Wanaweza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tupige vita, tutoe fursa kwa watu wote.
I see. Mm.
Ndio.
Okay. Ah, mzee, sasa turudi katika swala zima, narudi tena katika movie zenu hizi hizi. Ah, pamekuwa na shida moja kuwa competition, yani ushindani. Mnakuwa mnashindana katika kutoa movie, lakini mwisho wa siku sasa inasemekana kuwa kupitia huo ushindani mnajikuta nyinyi kwa nyinyi hampendani. Napenda kufahamu kwa sababu wewe ni mkongwe. Ukweli wa hilo jambo. Je, ni kweli kabisa hampendani?
Hilo swala ni ndio na ni hapana wakati huo, kwa sababu
Tunaanza na ndio. Eh.
ni ndio kwa sababu tumetokezea kwenda kubagua baadhi ya misiba, kubagua baadhi ya harusi, kubagua baadhi ya watu, ambapo tunatakiwa sisi tushakuwa ni watu wa watu.
Mm. Mhm.
Wazungu wanasema public figure.
Mm.
Sasa inabidi tuwe mfano kwa watu wengine. Ina maana sisi wenyewe tuanze kwanza kuwa karibu.
Mm. Mm.
Na kasoro inakuja sababu tuna chombo, lakini kile chombo hatujakipa meno.
Mm.
Hatujakuwa karibu zaidi. Chombo tunacho. Tafu ipo kwa ajili ya waigizaji wote.
Yeah. Mm.
Unaona? Sasa inabidi tuitumie jukwaa hilo la tafu kuwa kitu kimoja.
Mm.
Hizo chuki zipo, kuna zingine za wazi, zingine za kujificha.
Mm.
Yeah.
Okay.
Zipo kwa sababu ni binadamu, na kama nilivyosema maneno yangu ya nyuma ni kwamba tumetoka katika mazingira tofauti, katika ulevi tofauti.
Yeah. Mm.
Kuna mwingine yeye tayari anashajiona kama yeye ni superstar, yuko juu ya, yuko mbinguni, hayuko duniani.
Ni superstar. Mm. Eh.
Sasa mtu kama kumrudisha duniani pana kazi kubwa sana.
Mm.
Sasa
Ni kweli.
Anajiona kwamba yeye tayari anatambuliwa na nini, na bahati mbaya anatumia ule ustaa wake vibaya.
Mm.
Kama ni mvulana, sasa hataki binti ampitie kushoto,
kweli
Mm.
ambapo ni kosa kubwa sana.
Ni kweli.
na ndio inaonekana
Badala ya kumuelimisha anakufanya anasahau kwamba yule anaweza kuwa mdogo wake, dada yake, mama yake mdogo au shangazi, ambapo asingependa kufanyiwa vile.
Mm. Okay.
Yeah.
Sasa mzee, tunarudi sasa katika swala zima la uigizaji.
Yeah. No.
Kuna scene ambazo unaweza ukaigiza labda kwa jamii wakaona kuwa huyu mzee, unajua mwingine anachukulia kuwa ni kweli. Kwa upande wako kuna scene gani ambayo leo ukiigiza hivi afu kidogo ikaleta tafrani?
Ni hizi sidi za kitandani.
Nani anakasirika hapo mama?
Hapana, uzuri wa mama yeye pia amewahi kushiriki katika movie. Kuna movie inaitwa Mpishi.
Ah, wow. Mm.
Mpishi amewahi kuact, na nyingine na House Number 44.
Mm.
Hizo movie mbili ukimwangalia yumo mle.
Mm. Okay.
Kwenye Mpishi aliact kama ni mke wa Barafu.
Mm.
Yeah.
Okay.
Sasa yeye nashukuru Pilipili alijaribu kumpa picha hiyo kwamba yale yanayofanyika sio ya kweli.
Ah.
Mnaweza kuwa mmejifunika shuka lakini hamna mnachokifanya.
Sasa hiyo kwa hiyo changamoto inakuja kwa upande wako wewe ndio kidogo inakupa shida.
Ndio.
Okay.
Lakini sasa wengine wanapoona vile sasa, wengine wanakuta kabisa sehemu muhimu sana kwa bwana mtu watoto.
Mm.
Mzee Chilo mtu watoto.
Aise.
Kumbe sivyo ilivyo, napata mtihani huo.
Ni maigizo tu. Okay, shukran sana. Na mpenzi mtazamaji, jamani, kama nilivyokuambia leo niko na Mzee Chilo hapa, anatuonyesha kabisa kwa ni vipengele gani ambavyo akicheza, sisi tunaita sini kwa Kiingereza, vinampa shida. Basi tunaenda mapumziko, tukirudi tutaendelea na maswali yetu ya hapa na pale, bila kusahau maswali ya afya. Endelea kuwa nasi.